Basi kama nilivyokuwa nikikuelezea ile historia ya ile story ya wale wasichana wawili, wale wadada wawili.
Wadada.
Sasa nikawauliza, mnamfahamu Yesu? Na kwa mshangao wakasema, sisi ni wasichana tu, tumetokea Yerusalemu na tumekuja hapa Galilaya. Kumbuka nchi ya Israeli, ile bahari ya nani ya Tiberia ndiyo bahari pekee ambayo ina maji baridi, maji fresh. Huko kwingine ni maji chumvi. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kwenda kuogelea pale, ni bahari ya Tiberia ama ziwa Galilaya unaweza kusema hivyo. Basi wakasema sisi tumekuja tu huku kuogelea, huyu Yesu hatumjui, labda ulizia majirani. Yaani kama vile umekuja labda kwenye huu mtaa hapo unauliza Butungo mnamfahamu, si ndio?
Unamtafuta mtu.
Akasema sisi hapa ni wageni, hebu jaribu kuulizia kwenye ile pale nyumba.
Ndio.
Sasa mimi kilichonishangaza ni kwamba Yesu sio mtu wa kusema ulizia kwenye ile nyumba. Kwa mfano mimi nina kijana mdogo hivi ana miaka 3. Kimwambia Yesu anafahamu Yesu kwa sababu huwa anaona picha ama anaona nani msalaba, anajua Yesu. Sasa nikashangaa inakuwaje hawa wenyeji wa Yerusalemu na viunga vyake hawamjui Yesu. Basi sasa hicho ndicho kilianza mimi kutengeneza maswali. Kwa nini hawa watu ambao sisi tulitegemea ndio watuambie sana kuhusu Yesu hawamjui?
Na unafikiri ni kwa nini hawaelezei kiundani au kumuongelea kuhusu Yesu
Majibu ya swali hilo ni gumu. Swali hilo ni gumu na mimi siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja, lakini reflection yangu mimi na kwa baadhi ya watu ambao nimekuwa nikiwauliza hasa Wayahudi.
kwa mtazamo wako?
Sababu ya kwanza ni swali la Masiha ambalo kwa Wayahudi mpaka leo halijapata majibu. Sisi tunaamini kwamba Masiha ni Yesu Kristo ambaye alikuja na alikuja kukomboa taifa la Israeli, lakini taifa la Israeli walimkataa. Baada ya hapo na sisi tulipata kumfahamu yeye kwa sababu Wayahudi walimkataa. Sasa nimesema swali la kimasiha kwa sababu wao mpaka leo wanasubiria Masiha, na huyu Yesu sio Masiha kwao. Na kwa baadhi yao, na hasa nikibase kwa Sharon na nani hii na mume wake, ni kwamba Israeli imekuwa katika historia ya mapigano. Hata haya unayoona yanaendelea sasa hivi, wamekuwa ni watu ambao wanapigana. Utakumbuka kwa mfano walivyokuja Misri, walivyotoka Misri kuja kwenye nchi ya nani ya ahadi, walipigana ili kuweza kupata ile ardhi yao. Walivyokaa kwa muda fulani, wamekuwa wakipigana na mataifa mbalimbali, Wafilisti na watu na mataifa mengine ambayo yalikuwa yakiwazunguka. Lakini zaidi sana kipindi kile cha nani cha uhamisho wa Babeli, walipigwa wote, walihamishwa. Na kwa muda mrefu sana wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakipigana. Sasa swala la Masiha kwao ni very fundamental kwa sababu wanaamini kwamba Masiha atakapokuja atawapatia uhuru kamili kama taifa. Ule uhuru wao wanaona bado hawajaupata. Kwa mfano kama sasa hivi unaweza ukasema bado hawako huru kwa sababu bado kuna chokochoko hivi na nchi zinazowazunguka. Kwa hiyo kwao Masiha ni kitu cha maana sana. Kwa hiyo swala la Masiha kwao ni very fundamental. Kuna sababu nyingine ambazo ni biblical. Sasa kwa nini hawamtambui Yesu? Ni kwa sababu Yesu alipofika katika kipindi kile, utaona pamoja na miujiza yote aliyoifanya, pamoja na kufufuka katika wafu, na hata Tomaso kwenye Injili ya Yohana anasema Bwana wangu na Mungu wangu, akikiri. Siku ile Yesu anapaa, ukisoma Injili ya Luka, wanamuuliza hilo swali, Bwana, ni lini utakapowarejeshea Israeli ufalme? Maana yake pamoja na mambo yote ambayo ameyafanya Yesu, hata wale mitume wao bado wanafikiria kwamba labda kuna siku itakayokuja kimasia ambayo Yesu atawarudishia ufalme, yani kuwarudishia ule utawala wao kama ilivyokuwa kipindi kile cha Mfalme Daudi.